بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: وعن أبي سعيد رضي الله عنه مرفوعا قال. مصنف رحمة الله عليه kataja kwenye mlango huu wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake hadithi ya Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam: inna min dha'fi al-yaqini an turdiya an-nas bi sakhatillah. Katika udhaifu wa yaqin, katika udhaifu wa yaqini, na yaqin ni katika a'la maratibil iman. Katika udhaifu wa yaqini, mtu kuwa na yaqini dhaif ni pale atakapojaribu kuridhisha watu kwa kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yuko radhi jamaa zake anaowapenda vipenzi vyake waridhike, hata kama kuridhika kwao kule lile jambo analolifanya la muudhi Allah subhanahu wa ta'ala na kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akaacha kufuata sunna ama wajib kwa ajili ya watu fulani wasikasirike, hajali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakasirika. Hii ni katika dhaifu yaqin. Qala wa an tahmadahum ala rizqillah, na katika udhaifu wa yaqini na udhaifu wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kuwashukuru watu, ni mtu kuwashukuru watu kwa riziki ambayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an tahmadahum ala rizqillah, ukashukuru watu kwa riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndo anaoruzuku riziki ile. Wa an tadhummahum ala ma lam yu'tika Allah, ama ukawalaumu watu. Wa an tadhummahum ala ma lam yu'tika Allah, na ukawalaumu watu kwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hajakupa. Ukaona watu ndio wenye kuleta riziki, na watu ukikosa riziki, yani ukapata mtu ameandikwa kazi, ikitokea basi amefutwa kazi, ukamwona hawezi hata kufanya lolote siku hiyo, aona kama ambaye riziki katika ulimwengu huu zake zishamkatikia. Hii ni katika dhaifu yaqin, kuona watu ndio wanaoruzuku na ukakasirika ikiwa hawakukupa, wakati kile anachokitoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na hadithi ametaja Abu Nuaim kwenye Al-Hilya na Al-Baihaqi kwenye Shu'abul Iman, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rizqallahi, rizqi ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna rizqallahi, rizqi ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yajurruhu hirsu harisin, haivutwi na mtu kuwa na pupa sana. Yani mtu akawa na bidii na pupa, sio kwamba ndio atapata riziki nyingi. Riziki ni ile ile aliyoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yarudduhu karahiyatu karih, wala mtu akichukia wewe kuruzukiwa, haifanyi hiyo kwamba riziki ya Allah ikuondokee, haifanyi kwamba usiruzukiwe. Yani mtu hata kama ana chuki, hakupendi, hilo halijafanya ukose riziki yako. Anayeruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo mtu asihimidi watu. Na hamd hapa, hamd yani ukafanya kama ambaye yeye yatoa riziki. La shaka mtu akikufanyia maarufu wafaa umshukuru, wafaa umshukuru.
Haina maana kwamba usishukuru mtu akikufanyia kheri, muombe dua, lakini jua yeye ni sababu tu, mwenye kuruzuku hakika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja hadith kwenye Musnad al-Imam Ahmad, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, yule atakayewafanyia jema, jambo zuri, basi mkafi, mpeni na nyinyi cha kumtosheleza. Mtu atakayewafanyia mambo mazuri mpeni cha kumtosheleza. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi, ikiwa hamutapata cha kumtosheleza, fad'u lahu, muombeni dua. Ikiwa mtu amewafanyia jambo la kheri, mpeni cha kumtosheleza, mukafaa. Ikiwa hamuna basi cha kumpa, muombeni dua, hatta tarau annakum qad kafatumuhu, muombeni paka muone hii dua, basi hapa alhamdulillah tumemwombea dua, hii dua yetu biidhnillah iwe itamnufaisha na imemtosheleza. Kwa hiyo usikasirike unapokosa riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika maajabu, iwe mtu atagonga milango ya wengine, aache kugonga mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuruzuku peke yake. Ndio qadiman wakisema, akhliq bidhi sabri an yahdha bitilbatihi walmudmin alqar'a lilabwabi an yalija. Ukiwa na subra basi utapata lile unalitafuta. Walmudmin alqar'a lilabwabi an yalija, kila ukigonga zaidi mlango mwisho utaingia. Kila ukimgongea Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usilekee kwa wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio mwenye kuruzuku. Kila ukikithirisha kumgongea Allah subhanahu wa ta'ala, basi mwisho Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia, si mwingine wala si mwanadamu yoyote. Ndio Al-Allamatu Al-Makudi Sharih Al-Alfiyya ana abiyati zake mashhura akisema, idha aradat li fi zamani hajatun waqad ashkalat fiha alayya al-maqasidu waqaftu bibabi llahi waqfata dari'i wa qultu ilahi innani laka qasidu walasta tarani waqifan bibabi man yaqulu fatahu sayyidi al-yawma raqidu. Al-Makudi asema, idha aradat liya fi zamani hajatun, nikiwa na haja na tatizo langu, waqad ashkalat fiha alayya almaqasidu, na niwe nimetatizika na makusudio, sijui nilekee wapi, nimetatizika. Madha a'mal? Asema waqaftu bibabi llahi waqfata dhari'i, nasimama kwenye mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala, kisimamo cha mwenye kunyenyekea na mwenye kuomba. Waqultu, kisha namwambia Mola wangu, ilahi innani laka qasidu, mimi nimekukusudia wewe peke yako. Walasta tarani waqifan bibabi man yaqulu fatahu sayyid alyawma raqidu, hata siku moja hutaniona nikisimama kwenye mlango wa mtu ambao nikifika nitaambiwa na mfanyikazi wake ama kijana wake, bosi amelala. Walan tarani walasta tarani waqifan bibabi man yaqulu fatahu sayyid alyawma raqidu. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usilekee wanadamu, hawezi kusaidia na chochote. Riziki anayetoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ambao amlekea, huyo ambao muona mbosi wako, yeye ndo alioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mlekee yule aliyemruzuku, mlekee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yusalu yaghdabu. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La tasalanna bunayya adama hajatan, usimuombe mwanadamu haja yako. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule Allah subhanahu wa ta'ala ambaye milango yake haifungwi. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Allah yuwakasirika usipomwomba. Wa bunayyu adam hina yusalu yaghdabu, na mwanadamu akiombwa hukasirika. Allah subhanahu wa ta'ala usipomwomba yuwakasirika.
Wewe waenda kumuomba yule ambaye akiombwa yuwakasirika. Mwanadamu ni mtu yuona wamtia dhiki ya nini? Muombe yule ambaye yuataka kuombwa, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio sengine mtu yani akionekana tu watu wasema yule yuaja sasa, yuaja kututia dhiki ya nini? Uende kwa watu ambao wakikuona tayari wakusema waja kutia dhiki. Mlekee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio mmoja al-Arab amwambia mwenzake, ya ibn am law lam uthqil alayk la zurtuka fil yawmi marratayn, ingekuwa sikutii dhiki basi mimi ningekuzuru kila siku mara mbili. Amwambia anta thaqilun alayya wa anta fi baitik, wewe antia dhiki na uko kwako. Yani ingekuwa sikutii uzito mimi ningekuzuru mara mbili. Ambia acha kunizuru mara mbili, ukiwa kule kule kwenu mimi wantia uzito. Sasa huyu yuombwa hawa wanadamu, yani dhaifu yaqin ya kuona kwamba mtu akifutwa kazi hataruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtu fulani asipompatia pesa basi hatapata riziki tena, atateseka. Hii ni dhaifu yaqin. Mtu afaa mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yani kullama kunta fi za'azi' au daddat au yani dunia ikakufunga, wa addatka ad-dunya 'addatan, basi mlekee Allah subhanahu wa ta'ala, sujudu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yasema man yasaluni fa'u'tiya wa anta ghafilun anhu. Allah yanadi man yasaluni fa'u'tiya, nani yaniomba nimpe, wewe umeghafilika umelala. Man yasaluni fa'u'tiya, wewe wamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, hulali usiku wafikirie kesho utamlekea nani, utaenda kwa nani, kutakuwaje, siku yangu ya kesho itakuwaje. Na Allah subhanahu wa ta'ala yunadi man yasaluni fa'utiya wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na wamwacha huyu anayenadi Allah subhanahu wa ta'ala ar-Razzaq, waenda kwa viumbe ambao hawana chochote isipokuwa kile kichache ambacho nao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku. Wallahi hadha ni ajib, ni ajib kwa zama zetu hizi kuwa watu wa aina hii, yani hatuna habari na yule anayeruzuku, tuelekea kwa wale walioruzukiwa. Yani ukawa utamlekea Allah subhanahu wa ta'ala, utamlilia, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukurudisha. Abul Qasim As-Suhaili sahibu Rawd al-Unuf ana abiyati zake mzuri kwenye kumnadi Allah subhanahu wa ta'ala akisema: ya man yara ma fi ad-dhamiri wa yasma'u anta al-mu'addu likulli ma yutawaqqa'u ya man yurajja lish-shada'idi kulliha ya man ilayhi al-mushtaka wal-mafza'u ya man khaza'inu judihi fi qawli kun umnun fa innal khayra 'indaka ajma'u ma li siwa qar'a libabika hilatun fa ila in rudidtu fa ayyu babin aqra'u wa man alladhi ad'u wa ahtifu bismihi in kana fadluka 'an faqirika yumna'u hasha limajdika an tuqannita 'asiya alfadlu ajzal wal mawahibu awsa'u. Abul Qasim As-Suhaili katika kunadi asema ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, ewe Allah subhanahu wa ta'ala ambao waona yaliyofichika na wasikia, anta almu'addu likulli ma yutawaqqa'u, wewe katika kila ambacho watu wataliogopea, katika kila jambo la makruh wewe ndio kuelekewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya man yurajja lishadaidi kulliha, ewe unayotarajiwa kwenye shida za aina yoyote. Ya man ilayhi almushtaka walmafza'u, wewe ndio wakushtakiwa na watu wakifazaika basi warudi kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Ya man khazainu judihi fi qawli kun, ewe ambaye khazina za ukarimu wako Ni kusema tukua na ikawa. Umnun fa innal khaira indaka ajma'u, basi nineemeshe kwa sababu khairi kwako ni nyingi. Mali siwa qar'a libabika hilatun, sina hila nyingine isipokuwa ni kugonga mlango wako Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fala irudittu fa ayu babin aqra'u, ukiniregesha wewe Allah subhanahu wa ta'ala, basi nigonge mlango wa nani? Waman alladhi ad'u wa ahtifu bismihi, nani mwingine ni mnadi na nimwite jina lake zaidi yako Allah subhanahu wa ta'ala. In kana fadluka an faqirika yumna'u, ikiwa fadla yako, in kana fadluka an faqirika yumna'u, ikiwa fadla yako Allah subhanahu wa ta'ala utamnyima yule anayehitajia, nani mwingine wa kuelekewa asiyekuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala? Hasha limajdika an tuqannita asiya, umetukuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wako na ukarimu wako kumkatisha tamaa yule anayefanya maasi. Alfadlu ajza'u wal mawahibu awsa'u, fadla kwako ni nyingi na mawahibu zako ni nyingi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa asi Allah subhanahu wa ta'ala anadi, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Huni asi. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kaifa wewe ambaye utasali, utamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa wafanya ibada, wewe ni aula usikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na usimlekee isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Usiombe watu riziki wala usiwahimidi watu kwa kuwa wamekuruzuku himdi ambayo itakufanya umsahau Mola wako. Naam, kuwashukuru waja ni jambo la kheri, lakini sio himdi ya kuwafanya ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, ama ukakasirika usipokupa kile ambacho ulikuwa ukikitarajia. Inna rizqa Allahi la yajurruhu hirsu harisin wala yarudduhu karahiyatu karihin. Riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala haivutwi na mtu kuwa na pupa na bidii, wala hairudishwi na mtu kuchukia kile analokichukia. Hata mtu akachukia wewe usiruzukiwe, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuruzuku, hilo halifanyi riziki yako ikatike. Qala المصنف رحمه الله تعالى: وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس. Yule ambaye atatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuudhi, ama atakayetafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukasirika watu, yani jambo akilifanya watu watakasirika, lakini jambo lile Allah subhanahu wa ta'ala ataliridhia, basi radiyallahu anhu, Allah atamridhia, wa arda anhu nnasa, na Allah ndiye atakayefanya watu wamridhie. Kwa hiyo wewe fanya hirsi, uwe kile unachokifanya wamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, peke yake. Nyoyo za waja ziko kwenye vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio atakayefanya watu wakupende ama wakuchukie. Kwa hiyo wewe mridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atafanya watu wakuridhie. Waman iltamasa ridha nnasi bisakhatillah, na yule atakayetafuta radhi za watu kwa kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, sakhita Allahu alayhi, Allah atamkasirikia, wa askhata alayhi nnas, na Allah subhanahu wa ta'ala atawafanya watu wamkasirikie. Yani mtu akaona ndio kufurahisha watu, akawatolea watu fatwa labda ambayo itawaridhisha wao, jambo halifai, akaona hapa watu wengi walipenda ili jambo, acha mimi nilijuzishe, Ili watu wasinichukie, watu wanipende, basi Allah atakukasirikia na atawakasirisha, atawafanya watu wasikupende. Watu hawatakupenda kwa batil, watu watakupenda kwa ile haki ambayo wewe utakuwa waifuata. Kwa hiyo mwenye kuwaridhisha watu kwa ajili ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamkasirikia na atawafanya watu wawakasirikie. Mpaka hapa takuwa tumemaliza huu mlango. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.